Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari kubwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii Tanzania na duniani kote ni kuhusiana na kifo cha mchezaji wa NBA marehemu Kobe Bryant, ambaye alikuwa ni mchezaji wa timu ya mpira wa kikapu ya Los Angeles Lakers iliyoko pale Los Angeles nchini Marekani. Kobe Bryant ameumiza watu wengi sana kiukweli, kwani ni taarifa ambayo imehuzunisha watu wengi kwa sababu alikuwa ni legendary wa mpira wa kikapu na ameacha alama kubwa sana katika mpira wa kikapu. Watu mbalimbali wametoa salamu zao za rambirambi na wameguswa na msiba huu, lakini taarifa kubwa ambayo imetoka huko nchini Marekani, idadi ya vifo imeongezeka kutoka watu watano mpaka kufika watu 9 ambao walikuwepo katika helikopta ile. Japo tuweze kumfahamu Kobe Bryant alikuwa ni nani na ameacha alama gani katika mpira wa kikapu. Kobe Bryant ambaye ni bingwa NBA mara 5 alikuwa anatambuliwa duniani katika historia kuwa mmoja wa wachezaji bora wa kikapu. Salamu za rambirambi kutoka watu maarufu na wachezaji wenzake nyota huyo zimekuwa zikimiminika kuonyesha mshtuko mkubwa wa kifo chake cha nyota huyo wa mpira wa kikapu. Viwanja vyote vya mpira wa kikapu nchini Marekani vilitenga muda wa kuwa kimya kwa heshima ya mchezaji huyo. Bryant atakumbuka katika tuzo za Grammy, Grat the Grammy Awards ambazo zilikuwa zikitolewa katika uwanja wa Los Angeles Lakers, eneo ambalo alikuwa akichezea kipindi chote. Afisa wa polisi Alex Villanueva alisema kuwa helikopta inaonyesha watu 9 walioanguka na kuondoa idadi ya watu 5 ambayo ilitajwa hapo awali na maofisa wa polisi. Katika taarifa iliyotolewa na mji wa Calabasas zilisema kuwa wamepokea taarifa hiyo kwa mshtuko mkubwa sana. NBA ilitoa tamko lililosema kuwa imesikitishwa sana na ajali iliyosababisha kifo cha Kobe Bryant na binti yake Gianna mwenye umri wa miaka 13. Kiukweli ni taarifa ambazo zimesikitisha watu wengi sana na zimeumiza watu wengi duniani kote, kama ambavyo umeona viongozi mbalimbali duniani wametuma salamu zao za rambirambi. Nimeona taarifa ya Rais wa Marekani Donald Trump ambaye ametoa pole kwa familia ya Kobe Bryant, kwa mke wake Vanessa, na kusema kwamba wamesikitishwa sana na kifo cha Kobe Bryant, kwani alikuwa ni mtu ambaye aliipenda sana familia yake. Lakini zaidi wamesikitishwa na kifo cha binti yake Gianna ambaye alikuwa na umri wa miaka 13. Kidogo tu tukamfahamu binti yake Gianna Bryant ambaye amepoteza pia maisha akiwa na baba yake. Binti huyu anaitwa Gianna Maria Onore maarufu kama Gigi au Mambacita, ni mtoto wa Kobe Bryant mwenye umri wa miaka 13 ambaye alikuwa ni mtoto wa pili katika watoto wanne wa marehemu Kobe Bryant, ambao watoto wote wanne ni watoto wa kike, aliyepoteza uhai wake akiwa na baba yake kwenye helikopta. Wakati Kobe Bryant anastaafu, aliamua kukaa mbali na mchezo wa basketball na kuamua kufanya mambo mengine ambayo alishindwa kuyafanya wakati akicheza. Mtu mmoja tu ndiye aliyemrudisha Kobe Bryant katika viwanja vya mpira wa kikapu ambaye ni binti yake Maria Onore almaarufu kama Gigi au Mambacita. Huyu aliupenda sana mchezo wa mpira wa kikapu kama baba yake Kobe, na Kobe alikuwa hasemi chochote kwa mtoto huyu. Wamefariki pamoja wakiwa wanaenda kwenye mchezo ambao mwanae alitakiwa kucheza na kuja kuwa nyota mkubwa sana duniani. Kiukweli ni taarifa ambazo zimesikitisha watu wengi sana. Na kama ambavyo umetazama picha mbalimbali na video mbalimbali, hali ilivyo kwenye kituo cha Mamba Sport Academy, hawa ni baadhi ya wachezaji watoto waliokuwa wakimsubiri kocha wao Christina na mlezi wao kocha Kobe Bryant waje na wachezaji wawili ambao alikuwa ni Gianna na Alisa kwa ajili ya mchezo uliokuwa unafuata. Bahati mbaya ni badala ya kufika kwao zikafika taarifa za msiba wa ndugu zao. Hapa wamepiga magoti pamoja wakiwaombea ndugu zao wapumzike kwa amani. Kiukweli ni taarifa ambazo zimesikitisha watu wengi sana na zimeumiza watu wengi sana. Kobe Bryant na mke wake Vanessa walikutana na kuanza mahusiano, Kobe Bryant akiwa na umri wa miaka 21 na Vanessa akiwa na umri wa miaka 17. Ndani ya miezi 6 wakaamua kuanzisha mahusiano na wakaamua kuchumbiana na hatimaye wakafunga ndoa. Kobe Bryant alikuwa na mke na watoto wanne ambao wote walikuwa ni watoto wa kike, na amefariki na mtoto wake mmoja wa pili ambaye alikuwa anaitwa Gianna almaarufu kama Gigi, na wote wamepoteza maisha katika ajali hiyo ya helikopta ambayo imeweza kuripuka na kupoteza maisha ya watu 9. Na miongoni mwa watu ambao wamefariki mbali na Kobe Bryant na mtoto wake Gianna almaarufu kama Gigi, kuna watu wengine ambao walifariki. Miongoni mwao ni kocha wa mchezo wa Basketball wa chuo cha Orange Coast Bwana John Altobelli aliyekuwa ameambatana na mwanae Alyssa Altobelli na mke wake Keri Altobelli. Wote wamepoteza maisha katika ajali hiyo ambayo imetokea huko Los Angeles nchini Marekani. Kiukweli ni taarifa ambayo imesikitisha watu wengi sana, na watu duniani kote wametuma salamu za rambirambi kufuatia kifo cha mchezaji huyu nyota wa mpira wa kikapu marehemu Kobe Bryant ambaye alikuwa ni bingwa wa mpira wa kikapu kutoka katika ile timu ya Los Angeles Lakers iliyoko pale nchini Marekani. Rest in peace Kobe Bryant, rest in peace Gianna, lakini rest in peace kocha huyu ambaye naye pia amepoteza maisha John Altobelli na familia yake pia. Lakini tunaombea kwa Mwenyezi Mungu wapumzike mahali pema peponi. Sisi sote ni Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Tutengeneze maisha yetu na tuwe na upendo na binadamu wenzetu, kwani hatujui siku wala saa ni lini tutaondoka katika dunia hii. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mimi naitwa Fatma, endelea kuwa na sisi.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.